Tunapata magoli na tunapata point. Yeah.
Kwa hiyo mchaka huu unaendelea hadi kwa mtani.
Yaani mtani akikaa vibaya sana sisi tutapa mbili tu afu atulie. Hatutaki nyingi sana. Mbili tu za kuteleza nazo afu yaendelee kukaa Jumatatu ile.
Lakini mtani akupi hofu, mechi mbili za nyuma zote amekupiga.
Mimi kwa upande wangu kwa kikosi hiki hapa, nadhani Yanga ile ilikuwa tunamtegemea sana Mayele, lakini mwaka huu hakuna cha Mayele, kuna Konkoni pale, sijui kuna kila aina ya watu yani. Ukicheza na huyu anakaba huyu, ukicheza yao yao anakaba huyu. Sasa make sure that Jumapili yani pila ile hapa la Gamondi, sidhani kama mtani atachomoka.
Kwa hiyo ni burudani tu kupitia pira la Gamondi.
Hakuna kufeli.
Sema umemwandaa Kibu kule.
Sasa Kibu ana nini jamani? Hivi nyewe mmeona leo tege lile? Kuna watu pale wameteleza, afu pale kuna Zouzou alikuwa anazoa kila kitu yani. Alafu dakika za mwisho sasa akaingia Skudu Makudubela. Nadhani mmeona wale watu wa Singida na mafuta walivyokuwa wanateleza tu juu ya mpira.
Kalo, viungo wenu wanafunga sana.
Ehe.
Stephane Aziz Ki kaondoka na mpira leo, tunamuona Max Nzengeli anafunga, lakini wanasema kwamba watani zenu wanasema masteka hamna kitu.
Sisi hatukatai kwamba tuna kitu, lakini waamini kabisa. Sisi anayekuja mbele yetu, yani awe beki namba 5, si namba 9, 11, wote wanafunga. Yani Gamondi katengeneza kikosi ambacho anahakikisha hakuna kutegemeana, kila mtu afunge, kila mtu aongoze, kila mtu ajione kwamba yeye ni mchezaji bora katika hii ligi. Yeah.
Matokeo dhidi ya mtani unaweza kuyatabiri?
Mtani tunampa mbili tu. Mbili, yani mbili hizo.
Unataka kulipa kisasi?
Yaani hatutaki mambo mengi, ni mbili ili atulie kabisa, amini kwamba sasa Yanga hii hapa tukimwangalia Robertinho nadhani ndio itakuwa mechi ya mwisho kabisa kuamua kwamba watani wetu wanabaki na Robertinho au wanaondoka.
Robertinho anahesabiwa kama master of derby.
Ana nini yule? Yeye anatoka sare sare, yani akizidi sana kafunga 2-1, lakini mara nyingi sana yeye ni sare sare sare. Sasa tunaenda kuipindua.
Objective mtaiweza?
Tunaenda kuipindua.
Bana Ahmed alikuwa anazungumza kwamba Yanga sio watani wao jadi tena. Wao sasa hivi watani wao jadi ni National Al, Mamelodi, Wydad, timu za huko.
Wydad Casablanca.
Ni nyinyi utani ulikuwa miaka 60 kwamba mna miaka 25 makundi klabu bingwa barani Afrika ndio mmeenda mara moja. Hamwezi kuwa watani wao. Hii umesikia kwanza?
Mimi nimesikia, afu mimi naamini, ngoja nikwambie, mimi naamini siku zote mtu mwenye mawazo huwa anaongea chochote.
Au unasemaje?
Naamini Ahmed Ally bado ana mawazo sana. Angekuwa ni kwamba ndio watani wao wale, basi angewatoa kule ugenini. Unajua kumfunga Mwarabu nyumbani, rafiki yangu, kazi tete, kwa sababu naamini kule walikosa sana mambo mengi. Yaani magoli yalikuwa ni mengi, afu wenyewe wakawa wanateteleka. Hakuna kitu ambacho walitengeneza. Yaani sisi bado watabaki watani wetu, na Jumapili tunakuja tunawakanda hapa goli mbili afu wanatulia.
Unajua pale wanakula mbili.
Wanakula mbili.
Bwana Yanga imeonekana kuna eneo limekuwa hatari, kuna kitu kinaitwa map ambako tunamuona Max yuko Azizi pamoja na Pacome, na kwa jumla wao wamefunga goli 14.
Max Azizi Pacome, yeah.
Wakati msimu uliopita pale mbele kwa ni Mayele anafanya kazi zote. Hili ni eneo ambalo limekuwa hatari sana. Ukitizama mechi ya dabi, ile eneo unaweza litawapa ushindi.
Yaani kinachotakiwa ni kwamba watu watambue kabisa Gamondi huyu hapa katengeneza kitu ambacho tusimtegemee striker mmoja ambaye labda kule anacheza Mzize, anacheza nani Konkoni. Hapana, yeye kaweka kwamba kipa mwenyewe afunge, beki afunge, striker afunge, yani kila mtu ajipe uhuru na atambue kabisa. Mimi amekuja kutengeneza Yanga kwamba Yanga wana mashabiki wazuri, watamani kuja siku zote kuja mpirani. Unajua zamani tulikuwa tunaogopa kuja uwanjani kwa sababu tulikuwa tunaona Yanga hii inacheza vibaya. Lakini sasa hivi tangu aje atoke yule alopita, kaja Gamondi, watu wanaona, yani watu walioko kwenye TV hata wa vijijini pia wanatamani sasa na mimi lini nitaenda ndani kamuone Max anapiga chenga live. Kwa sababu mimi sasa hivi ukiniambia kwamba nikae nyumbani angalie TV, mimi siwezi kuangalia. Lazima nije uwanjani. Yaani hata kama timu inaenda popote ile, nitapanda ndege nitaenda kuifuata niangalie. Siwezi kukaa kuangalia mpira kwenye kideo, hapana. Pira la Gamondi ni pira ambalo unatakiwa ulione kwa macho yako, ushuhudie kwamba zile chenga za Maxi, mashuti ya Aziz Ki, yani na kila kitu vile anavyoumiza makipa. Nadhani mliona wiki iliyopita sisi alivyofunga ile magoli. Ilikuwa Jumatatu tu hapa. Kuna kipa kaenda kulazwa.
Huwezi kusubiri nyumbani kushuhudia Skudu Makudubela akifanya balaa lake.
Simba wana Ayub.
Leo Skudu leo kanyosha watu pale. Yaani dakika zake zile 10 tukasababisha watu wameteleza na mafuta ya alizeti. Na watu wameenjoy sana. Yaani hakuna kitu ambacho wameshindwa pale. Kwa hiyo mimi naamini hata next week tunapoenda kukutana na watani, Skudu ana zile dakika zake za kumaliza maliza. Kwa hiyo Gamondi muangalie sana Skudu pale. Alafu pia naamini kipindi kijacho Konkoni hatoanza. Nadhani aanze Msonda, alafu Konkoni ndo amalizie.